Mpendwa rafiki yangu, ninakusalimu katika jina la Kristo na matumaini ya kwamba umzima wa afya na unaendelea vizuri na jina la Bwana linaendelea kutukuzwa katika maisha yako. Na ninamshukuru Mungu kwa ajili ya siku hii ya leo, siku ya Sabato takatifu ambayo Bwana anaendelea kutubariki katika maisha yetu, anatupatia uzima, anatupatia furaha, anatupatia amani na tunaendelea kumwabudu katika roho na kweli. Katikati ya hizi changamoto ambazo tunakabiliana nazo wakati huu, changamoto za korona, changamoto za kiuchumi, changamoto za kila namna, lakini Bwana anaendelea kutupatia imani, kutupatia ushindi, akitupatia uponyaji, akitupatia uweza, akitupatia nguvu, akituongoza katika njia yake iliyo sahihi, na tukiendelea kumtumaini siku zote za maisha yetu. Tunaishi katika ulimwengu ambao umekosa matumaini, ulimwengu ambao kwa wakati huu umezizima kabisa kabisa, upo kimya kabisa. Watu wengine wamekata tamaa, wamekosa matumaini kabisa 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 kabisa. Pesa walizokuwa wanazitumainia, mali walizokuwa wanazitumainia, na mambo mbalimbali ambao walikuwa wakiyatumainia, wakati huu tena hawayatamani. Wengine wamekosa matumaini kwa sababu ya kile kinachoendelea katika ulimwengu huu. Wengine katika ndoa zimekuwa na shida kwa sababu hata hali ya kiuchumi sasa sio nzuri. Mahusiano yamevunjika, wengine wamefukuzwa kazi, wengine wamesimamishwa kazi. Wengine wakati huu walikuwa wanatumaini kupata mishahara, wakati huu tena mishahara mikubwa haipo. Wengine walikuwa wakisafiri kila wikendi kwenda kwenye michezo wa mpira wa miguu na kila namna. Vyote hivyo wakati huu vimesimama, hakuna vinavyoendelea. Dunia nzima imesimama, dunia nzima imekosa matumaini. Lakini nayo habari njema katika siku ya leo ambayo ningependa kuletea neno hili la Mungu ambalo naamini litakuwa ni mbaraka kwako na kwangu, na jina la Mungu litaendelea kutukuzwa katika maisha yako. Tuweze kuomba ili kukaribisha Roho wa Mungu katika somo hili. Bwana, nakushukuru katika muda na wasaa huu. Asante kwa baraka zako, asante kwa uweza wako, asante kwa nguvu zako. Asante kutupatia nafasi hii ili tuweze kujifunza maneno yako matakatifu. Na asante kwa ajili ya Sabato hii takatifu ambayo umetupatia tuweze kupumzika Bwana. Lakini asante kwa sababu hata katikati ya changamoto hizi tunazopitia wakati huu, Bwana wewe umeendelea kuwa tumaini letu Bwana. Endelea kutubariki na kutusaidia katika jina la Kristo Mwokozi wetu. Amina. Leo nimependa tuweze kujifunza kutoka kwenye kitabu cha Pita wa kwanza, waraka wa kwanza wa Pita, ile sura ya kwanza, kuanzia aya ya kwanza tu mpaka aya ya tatu, na baada ya hapo pia nitasoma kitabu cha Tito. Kitabu cha Tito hiki ni moja ya vitabu ambavyo ninavipenda, ile sura ya pili kwenye mstari ule wa 13. Na somo hili nimelipa kichwa kinachosema kwamba tumaini lenye baraka. Na nianze tu kwa kisa, kwa kuelezea tu hii sura ya waraka wa kwanza wa Pita ambayo ndiyo msingi wa somo zima la siku hii ya leo. Sura hii kwanza, kitabu hiki kimeandikwa na Pita mwenyewe, alikiandika kati ya mwaka wa 63 AD hivi, wakati kipindi hichi kinaonekana kulikuwa karibu na ule utawala wa Warumi ukiongozwa na Nero, ambaye huyu Nero aliendesha mateso makubwa sana kwa Wakristo waliokuwa katika seme Asia Minor na waliokuwa wakiishi sehemu kubwa Asia Minor, Uturuki huko, na walipitia mateso mengi, walipitia shida nyingi, walipitia changamoto nyingi, lakini Bwana hakuwaacha hawa Wakristo. Wakristo hao walipitia mateso mengi sana, mateso ya kiuchumi, mateso ya kidini, walipitia kwa sababu ya kusimama imara kwa ajili ya Mungu wao. Walipata shida, walipata mateso, lakini Bwana alisimama pamoja nao kipindi chote hiko, kwa sababu Mungu siku zote anapoianzisha safari ya imani anakuwa pamoja na wewe mpaka mwisho wa safari hiyo ya imani. Kwa hivyo tunaona sasa katika sura hii ambayo kitabu hiki ambacho Peter aliandika, Lengo hasa lilikuwa ni kuwatia moyo wa Kristo ambao walikuwa wanapitia mateso makubwa sana, ambao walikuwa katika kule kaskazini mwa milima ya Taurasi katika nchi ya Uturuki. Mateso haya yalikuwa ni mateso ya kidini, mateso yaliyosababishwa na wao kumwamini Yesu Kristo. Kwa hiyo wengi yaweza ikawa kibinadamu walikuwa wanajiuliza, inakuwaje sasa tumempokea Kristo lakini tunapitia shida hizi, tunapitia changamoto hizi, tunapitia magonjwa haya, tunapitia changamoto hii ya kidini, tunauawa, tunateswa, tunapelekwa kwenye tunafanyishwa kazi za ngumu za kila namna. Iweje sisi ambao ni Wakristo tumwamini Kristo tunapitia hali hizi zote? Kwa hivyo kile kilichotokea hapa ya kwamba Peter aliandika ujumbe huu wa kuwatia matumaini Wakristo hawa ambao walikuwa wanapitia changamoto za kidini, changamoto za kiuchumi, changamoto za magonjwa, changamoto mbalimbali, changamoto za kimahusiano, changamoto za ndoa, changamoto za kila namna. Kwa hiyo Wakristo hawa walipewa ujumbe huu kuwatia moyo, kuwatia matumaini, kuwapa matumaini ili waishi katika hali ya kumtegemea Mungu mtakatifu wa Israeli. Ni kweli katika dunia hii hata sisi wakati huu tuna vitu vingi ambavyo tumeviweka kuwa ni matumaini yetu. Kuna nyumba, kuna fedha, kuna dhahabu, kuna waume zetu, kuna viongozi, kuna wake, wanaume, yani kuna wetu wanawake wameweka matumaini kwa wanaume wao, wanaume wameweka matumaini kwa wake zao. Kuna tumeweka matumaini katika vitu vya dunia hii. Lakini pale tunapopitia changamoto, mara nyingi tunaona hivyo vitu sio vya thamani tena katika maisha yetu. Tunao mfano mzuri mzuri kabisa katika maandiko matakatifu katika dunia hii. Kwa mfano, wakati huu tunapitia ugonjwa huu mkali kabisa, ugonjwa huu wa corona. Watu wengi sasa hivi hata wengine wanatupa pesa, wanazitupa pesa ambazo zimeonekana tena hazitibu ugonjwa wa corona, isipokuwa tu ni kwa uweza tu wa Mungu mwenyewe ndiye anayeweza kututibu, ndiye anayeweza kutuponya. Watu wengi waliweka matumaini kwa wanadamu, waliweka matumaini yao kwa vitu vya ulimwengu huu, lakini hivyo vyote havijawapatia matumaini, kwa sababu ni sawasawa na upotovu, sawasawa tu na kupoteza wakati katika ulimwengu huu. Kwa hivyo basi, katika siku ya leo ningependa kutia moyo rafiki yangu, wewe ambaye pengine katika kizazi hiki tunachoishi, katika wakati huu tunaoishi, ulimwengu ambao unaelekea katika zama zile ambazo pengine wewe unaweza ukapitia mateso ya kidini, unaweza ukapitia mateso ya kiuchumi, unaweza ukapitia changamoto mbalimbali za magonjwa na kila namna, changamoto za kutengwa, changamoto za kubaguliwa, changamoto za kila namna kwa sababu ya Yesu Kristo. Sikiliza nikwambia kwamba usikate tamaa, usirudi nyuma. Yuko Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ambaye ni tumaini lako lenye baraka, ambaye anaweza kukufanikisha katika maisha yako, katika shida, katika raha. Yuko Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ambaye atakuwa pamoja na wewe hata katika ukamilifu wa dahari. Yeye huyu Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai alipitia changamoto zote ambazo wewe pengine katika wakati huu unazipitia. Yaweza ikawa ni changamoto za kubaguliwa kidini, changamoto za kila namna. Yesu alisema mtapitia mateso ya kidini. Alizungumza katika maandiko matakatifu na kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 16, wakati akizungumza na wanafunzi wake aliyazungumza maneno haya, Yohana Mtakatifu sura ya 16 na ile aya ya pili, anasema watawatenga na masinagogi, naam saa yaja atakapodhania kila mtu awauaye Ya kuwa anamtolea Mungu ibada. Yaani kila mtu anayewasababishia mateso watazani ya kwamba wanamtolea Mungu ibada, kumbe hapana, hawamtolei Mungu ibada, ila wanajisababishia mateso wao wenyewe. Kwa hiyo tutapitia changamoto nyingi wakati huu, tunapitia changamoto za kila namna. Mungu anasema ya kwamba usikate tamaa, usiwe na hofu, usiwe na mashaka. Unapitia katikati ya changamoto za magonjwa. Magonjwa haya yanatutisha watu sasa hivi, hawajui nini, wana hofu nini kitatokea baada ya hili gonjwa la korona, au je, na mimi ugonjwa utanipata wa korona? Maana sasa hakuna kuaminiana tena, hata huwezi kumwamini mchungaji wako kumshika mkono uliokuwa unamshika mkono, hauwezi kukumbatiana na rafiki yako uliokuwa unakumbatiana naye mkono, yaani hauwezi kumwamini yoyote yule kwa sababu tu ya ugonjwa wa korona. Mungu anasema usikate tamaa. Mungu anasema usirudi nyuma. Liko tumaini lenye baraka. Mwamini Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, maana yeye ni tumaini lenye baraka, tumaini kwa ulimwengu mzima, tumaini lililo hai, tumaini ambalo kila ambaye atamkubali na kumpokea kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake ataishi maisha ya amani, ataishi maisha ya furaha, ataishi maisha ya ushindi. Hata katikati ya changamoto kama hizi ambazo tunazipitia, dunia haijui tutaelekea wapi. Yesu anasema ya kwamba kupitia Paulo, kupitia Peter, anazungumza maneno haya ambayo yaliandikwa huko karne ile katika mwaka ule wa 63 AD baada ya Kristo. Anasema maneno haya kwetu sisi siku ya leo. Anazungumza aya 3, waraka wa kwanza wa Peter sura ya kwanza aya 3. Ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa rehema zake nyingi alituzaa mara ya pili ili tupate tumaini lenye uzima kwa kufufuka kwake Yesu Kristo katika wafu, tupate na urithi usioharibika, usio na uchafu, usionyauka, uliotunzwa mbinguni kwa ajili yetu. Nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani hata mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho. Tunaye Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Katika safari hii ya kiimani, katika tunaishi hapa duniani, tutapitia changamoto nyingi, si tu ya ugonjwa huu wa korona. Yako magonjwa mengi. Kuna magonjwa ya kansa, kuna magonjwa ya moyo, mshtuko wa moyo, kuna magonjwa ya kila namna, HIV, kuna magonjwa ya kila namna. Mungu anasema ya kwamba usikatishwe tamaa na hayo yote. Utapitia changamoto nyingi ambazo pengine wengine tunazipitia wakati huu. Changamoto za kiuchumi, changamoto za kazi, changamoto za ajira. Wengine sasa hivi mmepunguzwa kazi, mmepunguzwa, mmeondolewa kazini, biashara zimekuwa hazifanyi vizuri. Kama leo katika maombi ya siku 100 hizi tumeambiwa tuwaombee wafanyabiashara ambao biashara zako sasa zimekuwa haziendi vizuri, mambo hayaendi vizuri kila mahali. Bwana anasema usikate tamaa katika hii safari, atakuwezesha. Bwana yuko pamoja na wewe. Bwana huyu ambaye ni Yesu Kristo, tumaini lenye baraka, tumaini lililo hai, tumaini lenye uzima. Bwana anasema ya kwamba umweke yeye kuwa wa kwanza, uweze kumweka yeye kuwa wa kwanza, na ukimfanya kuwa wa kwanza, nataka nikwambie, utatembea ukiwa ni mshindi, utatembea ukiwa na furaha, utatembea ukiwa na amani kabisa ya moyo, ukiwa na afya nzuri ya mwili, akili, ya kiroho na ya kijamii. Utatembea ukiwa mshindi kwa sababu uko na Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nataka niwaambie viongozi wote wa serikali katika ulimwengu huu, kama ambavyo wengine mmeanza kumweka Yesu Kristo kuwa wa kwanza, hebu mwekeni huyu Yesu kuwa wa kwanza wakati huu dunia ambapo imezima kabisa. Mfanyeni Yesu kuwa tumaini la kweli la baraka kabisa. Mtaona jinsi ambavyo ataubadilisha ulimwengu. Kwa muda mfupi tu ugonjwa huu wa korona utatoweka, kwa sababu ikiwa dunia yote sasa itamwelekea Kristo, sio kwa sababu ya hofu, lakini kwa sababu ya upendo, kwa kutii maagizo yake, Kuzitii sheria zake za afya, kuzitii amri zake 10, ikiwemo na Sabato takatifu, kumwabudu yeye Mungu aliyeumba mbingu na nchi na viumbe vyote. Maana zamani tulikuwa, kabla ya korona, tulikuwa tukiabudu mipira ya miguu, tulikuwa tukiabudu wanamichezo, tulikuwa tukiabudu fedha, tulikuwa tukiabudu hata wake zetu na waume zetu, tukiwa tukiabudu kila vitu vya dunia hii. Lakini sasa dunia imesimama. Nataka nikwambie, Mungu huyu anataka tuweze kumwabudu yeye, anataka tuweze kumrejea yeye, kwa sababu yeye ndiye tumaini lenye baraka. Ameleta neema bure. Katika kitabu cha Tito hiyo sura ya 2 kuanzia mstari wa 11 anasema neema imetolewa kwa ulimwengu mzima. Ngoja nisome hii sura, nisome hili fungu ambalo linatupatia matumaini katika mchana wa leo. Tito sura ya 2 kuanzia mstari wa 11. Maana neema ya Mungu iokoao wanadamu wote imefunuliwa. Mungu ametupatia zawadi. Kitabu cha Efeso sura ile ya 2 pia kuanzia mstari wa 4 mpaka 10. Ametupatia zawadi ya wokovu kupitia Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wote tulikuwa wafu, tulikuwa katika dhambi. Ukianza Efeso 1 sura ya 2 mstari wa 1 mpaka wa 3 inatuonyesha tulikotoka. Tulikuwa tukimfuata mkuu wa anga, Ibilisi, Shetani, tukifanya yale ambayo yeye anayapenda, yeye anayafurahia. Lakini sikiliza, yuko mmoja ametutoa huko katika mikono ya huyu mwovu. Huyo sio mwingine, ni Yesu Kristo. Yeye ni zawadi ya pekee. Ametupatia zawadi ya wokovu, ametuletea wokovu, ameleta amani katika ulimwengu huu. Isaya sura ya 9 na mstari wa 6. Ameleta amani katika ulimwengu huu, ameleta furaha katika ulimwengu huu, maana yeye ni mfalme wa falme, yeye ni Bwana wa mabwana, yeye ni Mungu wa miungu, yeye ni kila kitu. Tena yeye ni mshauri wa ajabu, yeye ni mfalme wa amani. Yeye anasema ya kwamba njooni nyote msumbukao na kulemewa na mizigo ya dhambi, nami nitawapumzisha. Ni huyu ndiye ameleta zawadi hii, zawadi hii ya neema ya bure kabisa. Hauhitaji kutumia nguvu yoyote, hauhitaji kutumia uwezo wako, hauhitaji kutumia nguvu zako, hauhitaji kutumia uwezo wako. Unachohitaji tu ni kumfuata Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ndio maana Tito sura ya 2 mstari wa 11 inasema, kwa maana neema ya Mungu iokoa wanadamu wote imefunuliwa, naye atufundisha kuukataa ubaya, kuukataa ubaya na tamaa za kidunia hii, tamaa za kidunia hii, uovu wa dunia hii, uovu wa dunia hii, uasherati, uzinifu, ibada za miungu, kwenda kwa wachawi na waganga wa kienyeji, tamaa za ulimwengu huu. Maana neema inatukataza kuufanya ubaya, kuvunja sheria za afya, kanuni za afya. Neema ya Mungu imetukataza hayo yote. Wanadamu leo tunaumwa, tunaugua, kuna vita, kuna magonjwa, kuna kila namna. Ni kwa sababu tumevunja sheria za Mungu za maadili, tumevunja amri za Mungu za maadili, tumevunja amri 10, tumemuacha Mungu, hatutaki kumwabudu Mungu tena. Lakini korona imeusimamisha ulimwengu kwa dakika tu, kwa sababu watu sasa waliokuwa wakimkataa sasa wanalitaja jina la Mungu, sasa wanamtafuta Mungu. Mungu anasema ametupatia zawadi. Anasema mstari huo wa sura ya 13 anaendelea kukataa tamaa za kidunia hii, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa, tukitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu, ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili yetu ili atukomboe na maasi yote na kila uasi na kila uovu katika dunia hii, na kujisafishia watu wawe miliki yake mwenyewe, wale walio na juhudi katika matendo mema. Mungu anasema, anaendelea kusema hivi, nena maneno hayo, onya na kukaripia kwa mamlaka yote, asikudharau mtu yote. Bwana ametupatia neema hii, na hii neema inatufundisha kuukataa ubaya, maana hii neema imeletwa na Yesu Kristo, tumaini lenye baraka, sio kwa nguvu zetu. Kitabu cha Efeso nimesema sura ya 2 kuanzia ile aya 4 Mpaka aya ya 10 anasema si kwa nguvu zetu, si kwa uwezo wetu, si kwa matendo yetu, haukufanya bidii yote kuipata hii zawadi, isipokuwa tu ni neema. Neema hii ambayo imeletwa na Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Akatundikwa pale msalabani siku ile ya Ijumaa miaka 2000 iliyopita, akasema ya kwamba sasa hii imefunguliwa kwa wanadamu wote. Neema hii ni kwa ajili ya wanadamu wote, kwa ajili ya viongozi wa dini, kwa ajili ya viongozi wa serikali, kwa ajili ya kila mtu katika taifa, katika lugha, katika jamaa. Neema hii imefunguliwa kwa ajili ya watu wote. Lengo ni nini? Wauache uovu, waweze kuokolewa. Sikiliza nikwambie, miaka 2000 iliyopita, in fact Biblia yangu ninayosoma kitabu cha Efeso sura ya kwanza na mstari wa 4, wa 3 na wa 4, inasema mpango wa kumkomboa mwanadamu ulishaanza kule mbinguni hata kabla dhambi haijaingia hapa duniani. Hata kabla wewe mwanadamu haujatenda dhambi hapa duniani, tayari Mungu alishaandaa mpango wa kuweza kukomboa wewe mwanadamu. Ndio maana tu yote yaliyotendeka yalikuwa tu tayari Mungu alishaandaa kila kitu. Ndio maana alipokuumba wewe hapa duniani akakupatia onyo, kuna muovu, kuna muovu usiye ukamsikiliza, lakini Mungu alishakujua wewe ni mdhaifu. Ndio maana akaandaa njia ya kuweza kutukomboa kupitia Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tumaini lenye baraka, tumaini la ulimwengu mzima, tumaini lenye uzima wa milele. Anatuambia viongozi wa dini, viongozi wa serikali, viongozi katika familia, baba, mama, vijana na watu wote, anatuambia ya kwamba tuache uovu, tumrejee yeye, tumtumaini yeye, tuache uovu, tumrejee yeye. Wakati huu dunia inaposimama, wengine sasa wanasali majumbani, wengine wako online. Ni wakati wa kufanya matengenezo ya kila mmoja kwa nafsi yake, kuanza kuimarisha mahusiano yetu si tu na Mungu wetu mtakatifu wa Israeli, lakini na wanadamu wenzetu, lakini na wanadamu wenzetu katika ndoa, katika mahusiano, katika sehemu za kazi, kila mahali. Korona itakapoisha, tuendelee kumtukuza Mungu wetu, tuwe na mahusiano mazuri, maana Bwana anataka tuendelee kuwa na afya nzuri ya mwili, akili, ya kiroho na ya kijamii. Bwana anataka kuendelea kuutawala ufahamu wetu. Bwana anataka kuendelea kutawala akili zetu na uwezo wetu. Bwana Mungu mtakatifu wa Israeli anawaita viongozi wote ulimwenguni. Rafiki yangu, nataka nikueleze kwa nini Yesu ni tumaini lililo hai, kwa nini Yesu ni tumaini lenye baraka. Yeye ndiye mwanaume wa pekee katika ulimwengu huu ambaye alisulubiwa pale msalabani, akafa, Jumamosi akapumzika, siku ya kwanza ya juma akafufuka. Hakuna mwanaume mwingine yoyote katika ulimwengu huu ambaye amefanya hivyo. Watu wote ulimwenguni hapa ambao ni maarufu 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 wamekufa, wako kaburini, ambao walijulikana kabisa ni watu maarufu kwenye masuala ya kidini, katika filosofia, katika sayansi za kijamii, katika sayansi za saikolojia, madaktari mabingwa, viongozi mbalimbali wa kidini na kisiasa, wote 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 waliokuwepo maarufu wamelala, wamelala. Lakini Yesu Kristo alifufuka, yuko mbinguni, anatuandalia makao ya milele, na atakuja mara ya pili, atakuja mara ya pili kunichukua mimi na wewe. Lakini kabla ya kuja kwake, unajua hata kesho Yesu anaweza kuja, lakini anasema kuna mtu mmoja hapo bado hajaiacha ile dhambi, anaing'ang'ania. Anasema huyu Yesu ndiyo tumaini lililo hai. Anasema nipokee mimi, nifuate mimi, nikubali mimi. Sikiza nikwambie, Yesu ni tumaini lililo hai kabisa, kwa sababu yeye ana uzima wa milele. Nimekwambia kuna viongozi maarufu wa kidini, kina Prophet Muhammad, viongozi kina Buddha, kina nani, walikuwepo wengi wengi sana viongozi maarufu wa kidini, wengine mnaofahamu. Walikuwepo wanasayansi wengi sana, wengi maarufu mnaofahamu, wote wamekufa, wako hapo kaburini, wanamsubiri huyu Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wapo watu wengi sana katika dunia hii.
Ya kizazi chetu ambao wameweka matumaini yao kwa wanadamu na hata wanaogopa kuwaambia maovu yao. Na Bwana iko siku ataweza kuwadai kwa sababu wamekataa kuwaambia watu maovu yao. Wanaojua maovu yao, lakini wamenyamaza kwa sababu wameweka matumaini yao kwao. Wako wengi walisema Obama anaweza kuja kuwa ni tumaini katika ulimwengu huu. Wengi walisema ya kwamba Trump anaweza kuleta matumaini katika ulimwengu huu. Wengi walisema, wengi walisema Gaddafi anaweza kuleta matumaini katika ulimwengu huu. Lakini yako wapi hayo matumaini? Yako wapi hayo matumaini? Dunia wakati huu inalia, dunia wakati huu inalia kabisa, inaomboleza. Hata hao ambao tulisema ndio wanaweza kuleta matumaini kwa familia zetu, kwa nchi zetu na kila mahali, leo hii wanamtafuta Mungu mtakatifu wa Israeli. Wanalitafuta tumaini hili lenye uhai, tumaini lenye baraka, sio mwingine, ni Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Rafiki yangu mpendwa, nataka nikueleze viongozi wote wa dini na serikali, viongozi wote katika familia na kila mahali, mambo ili yaweze kwenda vizuri katika sayari hii ya dunia kabla ya Kristo hajarudi mara ya pili. Wakati huu tunapolia katika hii korona, kila mmoja amrudie Mungu kwa ukweli. Usifanye maigizo na Mungu. Usimfanyie Mungu maigizo. Litaje jina lake kwa ukweli, usilitaje bure. Mwite Mungu kwa ukweli huku ukiachana na uovu. Kila mmoja akitubu mbele za Mungu, kila mmoja akiomba msamaha, akiombeana msamaha na hata wale aliowakosea. Tukifanya maombi ya kweli, tukifanya toba za kweli, huyu Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, mimi nampenda sana, hata wewe unampenda sana. Anakwambia yeye ndiyo tumaini lenye baraka kwa viongozi wa serikali, viongozi wa taasisi za serikali, kwa viongozi wa taasisi za kidini. Yeye ni tumaini lililo hai, tumaini lenye baraka kwa familia, baba, mama na watoto, kwa wafanyabiashara, kwa wajane, kwa wagane, kwa yatima, kwa watu wote. Yeye ni tumaini lenye baraka kwa wazungu, kwa Waafrika, kwa Wachina, watu wote. Yeye ni tumaini lenye baraka kwa kabila zote na lugha zote na jamaa zote. Yeye ni tumaini lenye baraka. Yeye ni tumaini lenye uzima wa milele. Ndiyo maana wito wake katika Ufunuo sura ya 14 mstari ule wa 6 na wa 7, anauita ulimwengu mzima umwabudu yeye na kumcha yeye, na anasema tutoke Babeli, tutoke Babeli, tutoke Babeli kule ambapo tulikunywa mvinyo yake na ghadhabu yake, tutoke huko tumrejee yeye. Sio hivyo tu, anasema tuzitunze na amri zake, si 10 tu peke yake, lakini anasema hata na amri zake za maadili. Maana Mungu hawezi kuponya alafu akwambie uishi unavyotaka wewe. Mungu pamoja na kwamba anakuponya, anataka uishi kwa kufuata kanuni zake na taratibu zake. Bwana akubariki katika siku ya leo, katika masaa haya matakatifu. Bwana aendelee kuwa pamoja na wewe, akuangazie nuru ya uso wako. Bwana aweze kufunika kwa mbawa zake na uweza wake. Bwana akuongoze kunena yaliyo mapenzi yake. Bwana aibarikie familia yako. Bwana abarikie mme wako na mke wako na watoto wako. Abarikie na mahusiano yako. Wewe ambaye pangine ni kiongozi ama mtu fulani unatafuta hekima kutoka kwa Mungu ili kufanya maamuzi yaliyo sahihi, Bwana akupatie pia. Wewe rafiki yangu ambaye pangine umepatwa na ugonjwa wowote ikiwemo na korona, Bwana akaweze kutuponya na sote, akatulinde, akatusaidie na akatuongoze. Kwa hivyo Mungu akubarikie na tuweze kuomba katika jina la Kristo Mwokozi wetu. Baba, nakushukuru kwa ajili ya rafiki yangu yule. Ninaomba uweze kumbariki mahali popote pale alipo. Ninakusihi na ninakuomba kwa uweza wako na nguvu zako, Bwana, nenda ukamlinde. Bwana, katika ulimwengu huu dunia sasa hivi imekosa matumaini, lakini Bwana, hatuwezi kukata tamaa.
Kwa sababu wewe Mungu mtakatifu wa Israeli ni tumaini lililo hai, tumaini lenye baraka kwa ulimwengu huu. Katikati ya changamoto zote, wewe ni tumaini lililo hai, wewe ni tumaini lenye baraka. Bwana, nenda kwawe baraka kwa viongozi wote katika ulimwengu huu. Nenda kawe baraka kwa familia zote katika ulimwengu huu. Nenda kawe baraka kwa wajane na wagane na yatima na wahitaji mbalimbali. Nenda kawe baraka katika jina la Kristo Mwokozi wetu. Amina.